Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Barmedas. Leo tupo katika shule yetu nzuri ya Sunrise. Tunaona wanafunzi wamependeza, wanavutia na kiufupi shule yetu ni nzuri. Leo tuna mimi Sofia Malima kama dada mkuu wa shule ya Sunrise. Leo tunaenda kujadili mada ambayo inahusu athari za mimba na ndoa za utotoni. Hapa nimezungukwa na wanafunzi mbalimbali wa kike na wa kiume, ikionyesha kwamba jamii yetu imezungukwa na watoto wa kike na wa kiume. Hivyo basi tunaanza kuanza na kaka yetu mzuri hapa ambaye atatuambia na atatueleza nini kinachotokea hasa au nini ni chanzo cha mimba za utotoni. Karibu.
Asante ndugu mpenzi mtazamaji, kwa majina anaitwa King David au unaweza ukaniita Q-Boy. Athari na chanzo cha mimba za utotoni, mwanzo kwanza ni wazazi wa kiume. Katika eneo hili tulilopo mjini, imeonekana kwamba wazazi wa kiume wamekuwa wakiwalea watoto wao katika maadili mema na kuwafundisha athari na vitu vitakavyowatokea na kuwazuru watoto wa kike. Lakini tukienda kule vijijini, imeonekana kwamba wazazi wa kiume wameweza kuona kwamba kipigo ndio kimekuwa faida nzuri ya kuwadhibiti watoto wa kike kutopata mimba, ambacho hicho ni kibaya sana. Mtoto wa kike akishapigwa inaleta mkomazo, mtoto atakomaa, atashindwa kufanya vitu vya muhimu.
Kama tulivyoona, huyo alikuwa King David, King Elisha. Hata kwenye Biblia pia tunamuona akiwemo na akirepresent vizuri sana kuhusu ufalme wake. Hivyo basi tunaona akituelezea kwamba wazazi wa kiume ni chanzo na tatizo kubwa hasa katika maeneo ya vijijini. Hatuishii hapa, tunataka tuchangie vitu vingi na tuelewe zaidi nini kinatendeka, kwa nini na kwa sababu gani. Basi napenda kumkaribisha, karibu dada Rosemary.
Wapenzi watazamaji, kwa jina naitwa Rosemary Joshua kutoka shule ya Sunrise Secondary. Mada yetu ya leo inazungumzia kuhusu athari na mimba za ndoa za utotoni. Mpendwa mtazamaji, tazama watoto wa kike, vitu vingi vilikosekana katika elimu. Elimu ni kitu kimoja cha msingi sana kwa mtoto wa kike, na elimu inatakiwa kupatiwa. Mtoto wa kike anatakiwa kupatiwa elimu na mzazi. Mzazi akimpa elimu mtoto wa kike anaweza kuondokana na mimba za utotoni.
Tumemwona dada yetu Rosie akituelezea kuhusu chanzo au vitu ambavyo vinakuwa kama chanzo katika mimba za utotoni na ndoa pia. Karibu.
Mbele yenu ni Jacqueline Mwakabona, natokea shule ya Sunrise Secondary, niko kidato cha tatu. Nimesimama kuongelea mada inayosema kwamba athari za mimba na ndoa za utotoni. Kwanza, vyanzo vya mimba ni ukosefu wa elimu kwa watoto wa kike. Na hii inatokea pale mtoto wa kike anakuwa hana elimu juu ya vitu anavyovifanya au ni namna gani anaweza akavishinda vishawishi kutoka kwa watoto wa kiume. Pili, chanzo cha mimba pia ni malezi ya wazazi. Kuna watoto wengine wanakuwa wanakosa mahitaji muhimu wanapokuwa nyumbani kwao. Kwa hiyo anapokutana na mwanaume akimlaghai kuhusu hela au watoto wengi wanadanganyishiwa chipsi na soda. Kwa hiyo akiviona vile na anajua kwamba nyumbani havipo, inakuwa ni rahisi kwa yeye kushawishika. Asanteni.
Kwa kila Mtanzania mwenye masikio na asikie, na kama unajihisi ni mzazi ambaye utimizi haya yaliyosemwa mbele yetu yenu hapa na watu ambao wameshasema, basi kama wewe mzazi unatakiwa ufikirie mara mbili ili uweze kupata kuinua watoto wa kike, upate kuinua watu wote, manake mtoto wa kike anatumika kama chanzo kikubwa cha mafanikio katika jamii. Napenda kumkaribisha dada Rachel ambaye pia ni kiongozi ambaye anaweza kutusaidia afya zetu kuweza kuwa nzuri, nikimaanisha kwamba ni kiongozi wa michezo.
Mbele yenu hapa ni Rachel David, nipo form 3. Tupo hapa kujadili mada yetu ya leo inayohusu athari za mimba na ndoa za utotoni. Kwanza kabisa athari za mimba wameshaziongelea hapo mwanzo. Tumeona wazazi pia wamekuwa ni chanzo cha watoto wa kike kupata mimba, kwani wamekuwa wakiwatumia watoto wa kike katika manufaa yao. Kimfano, mzazi hana hela, anamtumia mtoto wake wa kike ili apate hela. Vile vile mimba za utotoni hizi Na mimba za utotoni zimeleta majanga makubwa sana, kwa sababu watoto wa kike tumekuwa tukinyanyaswa. Watoto wa kike tumeonekana ni vyombo dhaifu katika jamii, ambapo watoto wa kiume ndo wanathaminiwa, wanapatiwa elimu. Hasa hasa huko vijijini tumeona wadada wengi wakikosa elimu. Yaani unamkuta mfano mdada kama mimi hapa ninakuwa na watoto 8 mpaka 10 huko, ambapo umri wangu hapa natakiwa kuwa shule. Kwa hiyo jamii yote kwa ujumla, wanafunzi wenzangu, walimu pia na serikali yetu, tushirikiane kuwapatia elimu juu ya ndoa za utotoni na athari zake. Vile vile wachukuliwe hatua kali wazazi au walezi wanaowawezesha watoto wao wangali katika umri mdogo. Asanteni.
Asante sana. Kabla hatujaendelea wala hatujafika mbali, ningependa kuuliza, je, jamii hamjui yanayotendeka? Hamjui athari zinazotokea pale mtoto wa kike atakapopata mimba au atakapojiingiza katika ndoa za utotoni? Je, serikali hamtambui hili? Basi kama sisi wanafunzi tunapenda mkapate kutufikiria katika hili. Tumeelezwa athari, tumeeleza matatizo, vikumba na vitu mbalimbali ambavyo vinatokea. Tukiona kwamba mtoto wa kike anajikuta akiingia katika athari kubwa, ikiwemo kushindwa kujielimisha katika maisha yake, ikiwemo kuweza kutabika katika maisha yake kwa kukosa mahitaji na vitu mbalimbali katika jamii. Basi tunaomba tukapate kusikia nini kifanyike, tufanye nini ili kuepusha haya ndoa za utotoni na hata mimba pia. Ningependa kumkaribisha dada yetu mrembo hapo.
We. Leo zimezubaa. Mimi hapa kwa jina naitwa Rehema Thomas, nikichangia mada nasema athari za mimba na ndoa za utotoni. Kwanza kabisa tunataka tushauriwe kwanza, wazazi wote kwa tuwapewe elimu kuhusu mambo ya kufanya. Cha pili pia tunatakiwa serikali yetu iwe pamoja na kutoa elimu kubwa kwa watu wa vijijini, kwa sababu mila na desturi ndio zinazosababisha mimba za utotoni. Kwanza mimba za utotoni zinasababishwa kwanza pale wazazi wanakosa hela za matumizi, pamoja na kutumia wanafunzi na kutumia watoto wadogo wangali wapo wadogo na kufaisha kama chanzo cha kupata hela. Asante.
We wa ebana, kama unavyoweza kusikiliza kutoka kwa wanafunzi hapa Sunrise. Kwanza nianze kusema majina yangu naitwa Jerome Justin, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Mada tulionayo leo ni kwamba athari za mimba na ndoa za utotoni hususan kwa watoto wa kike. Viko vyanzo vingi vinavyosababisha hizi mimba kutokea, kama hapo mwanzo waliposema, na sasa hivi tunajiuliza ni nini kifanyike kutatua matatizo haya na haya yote ambayo watoto wa kike wanapitia. Kwanza tuseme, ili tuweze kufikia hatima ya jambo hili ni lazima vile visababishi vyote viweze kutokomezwa, ambapo tumesema kwanza kuna hizi tamaduni na mila zilizopitwa na wakati. Mfano tukichukulia female genital mutilation, ile watoto wa kike wanakeketwa na inawafanya wachukuliwe kwamba wamekomaa na hatimaye wanaingizwa kwenye ndoa katika umri wao mdogo. Kwa endapo jambo hili la mila zilizopitwa na wakati zikiendelea kufumbiwa macho, ina maana mimba na ndoa za utotoni zitaendelea kushamiri. Lakini pale ambapo zitakatishwa na kuzuiwa zisiendelee kuchukua nafasi katika nchi yetu, ina maana mimba na ndoa za utotoni pia zitaisha. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha hii ndoa na mimba za utotoni kukoma ni usambazaji, yani provision of education, elimu ikisambazwa kwa watu hususan kupitia hii mitandao ya kijamii, shuleni, mitaala ikawa modified ihusishe na hili jambo, watoto wa kike watafundishwa na wataweza kuona umuhimu mkubwa wa kuepuka mimba na ndoa za utotoni, na hivyo tutakuwa tumeepuka. Mtoto wa kike anapokosa upendo wa baba katika familia, atajitahidi kutafuta upendo wa namna hiyo nje, na ambapo tunaona ataishia tu kujiingiza katika mikono isiyo salama na kupata mimba za utotoni, ikiwezekana kuolewa kabisa. Kwa ndugu mtazamaji, mimi na wewe tunaweza tukazuia swala hili endapo wote tutakubaliana kwa pamoja. Asante sana.
We. Kwa jina naitwa Elisha Elias, ni mwanafunzi wa kidato cha pili A na ni prefect wa environment. Mchango wangu katika mada inayosema kwamba ni nini kifanyike ili kukomesha mimba na athari za ndoa za nini za utotoni. Mimi ningependa kwanza kusema kitu kikubwa siku zote waga ni kutoa elimu. Mwanafunzi akishapewa elimu, ndio maana tunaleta haya maeneo Tukishapewa elimu tunaelimika na tunaenda kuwaelimisha wenzetu. Kwa hiyo naamini na wale walioko huko wakishapewa elimu wanaweza kuwaelimisha na wenzao pia.
Tunashukuru sana kipindi Baraza la Watoto, tukiwa tunaamini kwamba hatukutegemea kufika hapa kwa wakati huu na muda kama huu, lakini leo tuko hapa tunajisikia furaha kwa kweli, na tunaona tumejifunza mambo mengi kupitia nyie. Basi tunawakaribisha tena kwa mara nyingine tukisema asanteni kwa mchango wenu, na pia tunawakaribisha na tutawahitaji tena kwa mara nyingine. Sisi sote kwa pamoja tunasema kwaherini.